Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo napenda niwape taarifa iliyokuwa muhimu kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, nayo si nyingine bali ni ule munakasha ambao bila shaka unatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu 2023 katika jiji la Tanga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Litapigwa bato sio la kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Munakasha huu bila shaka utakuwa baina ya Sheikh Sabasib el-Kubra kama jinsi ambavyo mnavyomuona hapa, na baina ya kijana huyu mtoto wa Nasor Bachu kama jinsi ambavyo mnavyomuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu munakasha bila shaka zitazungumzwa mada kuu mbili biidhnillah. Sheikh Sabasib el-Kubra kazi yake itakuwa ni kuvunja hoja zinazoletwa na zikasemwa kwamba katika kitabu cha Maulid Barzanji kuna uongo. Huyu kijana mtoto wa Sheikh Nasor Bachu yeye atajenga hoja inayosema katika kitabu cha Maulidul Barzanji kuna uongo, alafu al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra atakuja kuzitafuna na kuzichakata hoja zote ambazo zimeletwa na kijana huyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika atajenga tena kijana huyu atajenga tena hoja ya ushirikina katika kitabu cha Maulidul Barzanji, kisha atakuja Sheikh Sabasib al-Kubra atazitafuna na kuzisambaratisha hoja zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2023 katika jiji la Tanga. Hivyo ndugu zangu kutoka mataifa mbalimbali, hii ndiyo fursa ya msingi kabisa. Hili ni bato la kimataifa, si la kukosa biidhnillah. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin kutoka kona zote za dunia, kutoka pande zote za Tanzania, twende kwa pamoja tukutane katika ardhi ya Tanga. Hapo bila shaka kwa kule kwetu Kigoma wanasema ndipo pale ambapo liliungua shoka na mpini ukabaki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe mdau wetu, mpenzi wa Bwana Mtume Muhammadin, sasa ni fursa yako kulichangia jambo hili kwa shauku na mapenzi ya hali ya juu, ili kuliweka katika maandalizi yaliyo bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maandalizi yanahitaji gharama, lakini kadhalika maandalizi yanahitaji mazingira mazuri. Bila shaka wewe mdau wetu ndio wa kutuwezesha sisi katika hali ya namna hii. Inshallah tuchangie kupitia katika Vodacom, namba hizo naziona, na Tigo Pesa katika namba hizo naziona, na hivi karibuni tukianza kuchambua michakato, bila shaka tutakuwekea namba ya akaunti, namba ya benki biidhnillah, ili jambo tukamuhami Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama anavyosema al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, nitakunyoosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mambo ni moto. Kwa hiyo bila shaka taarifa hii ichukue, mpelekee na mwenzako. Bila shaka tufanye sasa maandalizi kwa haraka. Tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2023 sote tuelekee katika jiji la Tanga, tukaone namna tunavyoweza kuwatetea wana wa vioni wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kila mwenye mapenzi naamini ana shauku ya kuhakikisha jambo hili linakwenda kwa utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jiji la Tanga bila shaka litazizima biidhnillah kwa Bwana Mtume Muhammad. Mambo yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.